Nyakati zote watu wa Mungu walitumwa duniani ili kuonyesha sura ya Mungu duniani. Lakini sasa dunia imegeuka na watu wamegeuka, wanaonyesha sura ya shetani, wakati malengo ya Mungu hayakuwa hivyo. Kumbuka, Mungu ndiye aliyeiumba dunia, na kama aliiumba dunia, alitamani wema wake au mambo ya Mungu. Tukiita mambo ya Mungu tunamaanisha wema ama kupenda mwenzako kuliko mtu mwingine, kuliko kujipenda sana wewe. Sasa mambo yamegeuka, imekuwa ni kujipenda sana wewe kuliko kumpenda mtu mwingine.
Na hatimaye kumuumiza mwingine.
Ehe, wewe unajua habari yake vizuri.
Mm, mm, mm.
Niliona jana unashuhudia unasema, ni mimi nilikuwa natamani mtu akikukanyaga na unamkanyaga,
Ndo maisha, ndo mfumo.
unarudishia.
Mm.
Ndo dunia ilivyo sasa.
Naam,
Mungu asingependa mambo kama haya yaendelee ama iwe hivi.
kabisa.
Sasa tukipiga kelele watu wanasema eti tunaongea sana, mara tunarudia rudia. Nishasema kwamba kurudia rudia, Paulo anasema kurudia rudia hakunifaidii mimi, bali kunawafaidia ninyi.
Naam,
Ina maana mtu anaporudia rudia anamshtua hata mtu mwingine ambaye hakusikia au wewe uliyesikia ila hukuelewa. Kule ndio kule kurudia kuna kufanya uweze kuelewa zaidi kwamba kumbe huyu mtu anamaanisha hivi.
uweze kuelewa. Mm.
Alafu mtu aliyeanzisha au Mungu ndiye aliyeanzisha kurudia rudia kufanya mambo, kwa sababu ukiangalia Yesu alitumwa duniani aje atuokoe wanadamu.
Naam, naam.
Alipoona hatusikii, wamemua Yesu, akatuma tena bado wanafunzi wake wakanasa ile spirit ya Yesu, wakachukua kina Paulo, wakaja wakauawa, wakaja kina Petro wakauawa, wakaja kina Stefano wakauawa. Kwa hiyo kurudia rudia ni asili ya Mungu. Kwa sababu gani? Anataka kumbadili mwanadamu afikiri kama anavyofikiri Mungu, lakini wanadamu mmegoma,
Wamegoma, jiwenga.
mmegoma, mmejiwenga, mmegoma, mmekataa.
Mungu awasaidie.
Yaani unaona ni mimi kinachonishangaza, mtu anaona akishamiliki fedha anajua ni jawabu la mambo yote.
Ndo mtu kuliko watu wengine.
Mimi nimekaa na mtu hapa, wewe unaweza ukamdharau ukamwona ni mtu wa kawaida kabisa, lakini mshahara wake ni kamshahara kazuri ambako wewe mwingine utajitafuta, lakini bado anaona Mungu ni mkubwa sana kuliko fedha alionayo, kwa sababu alipokuwa hana Mungu alikuwa na Mungu wa kubumbabumba, alikuwa anakuwa na madeni pamoja na mshahara wake, lakini
Naam, mengi mengi yanakutana.
yanakutana mpaka kwenye vibanda ana madeni
Mm. Mpaka kwenye mboga mboga.
mpaka kwenye mboga mboga madeni. Lakini saizi baada ya kukutana na elimu sahihi ambayo
Na Mungu sahihi.
kupitia mtumwa wake Mbarikiwa ambaye kajitolea, tuseme si kwamba kajitolea,
Naam, sana najitoa.
kajitoa tuseme kufundisha.
Naam,
Leo hii baba watu hana deni kwa mtu, anajilia vitu vyake vizuri kabisa, hana shida na inatosha vizuri kabisa.
sina deni na inatosha. Mm.
Kwa hiyo mi niseme kwamba mwanadamu kurudia rudia kutakufanya uelewe mambo zaidi, sio kwamba tunakukela ama tunataka kujionyesha mtandaoni na si tuonekane tumo. Hapana.
Na zaidi sana kurudia rudia ni upendo.
Ndio. Yeah.
Ukiona mwenzako hajaelewa, uweze kumwacha adumbukie.
Mm.
Umemuona anakoelekea kuna simba, umemwambia hajasikia, unasema shauri lake.
Mm.
Hapana, lazima uonyeshe upendo na jitihada zaidi, na ikiwezekana uchukue hatua nyingine zaidi hata kama ya kumfuata.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kurudia rudia ni moja ya upendo, kwa sababu mara nyingine unachokuwa unakifanya unaweza kujiona uko sahihi, lakini kwa yule ambaye ameshakuwa na Mungu akishaona kwamba kisio sahihi, lazima atumie mbinu nyingi ili nawe uweze kujua kwamba hiki sio sahihi.
Mm. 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 Ehe.
Kwa hiyo hapa sio labda kwamba kujivuna, lakini ni upendo wa kutaka kwamba sisi tulivyobadilika na kusaidika, na wao waweze kusaidika vivyo hivyo.
Mm. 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 Ndio.
Mungu awasaidie sana.
Ameni.